Wakati tulionao sasa. Ni kauli mbiu inayokumbusha wajibu muhimu wa kila mfanyakazi na kila Mtanzania. Kupiga kura, kuchagua viongozi na kupiga kura kwa ajili ya kuamua mambo muhimu kitaifa yanayotakiwa kuamuliwa kwa kura ya maoni kama ilivyo katiba inayopendekezwa ni haki na wajibu wa msingi wa kila raia. Lakini ili mtu aweze kuitumia haki yake hiyo na kutimiza wajibu wake huo, lazima awe na kitambulisho cha mpiga kura. Kitambulisho hicho kinapatikana kwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Naungana nanyi kuwahimiza wafanyakazi wajitokeze kujiandikisha pale mtakapotangaziwa na Tume ya Uchaguzi kufanya hivyo katika eneo lenu. Ni muhimu sana mkaitumia fursa hiyo vizuri, kwani haitarudi itakapopita. Narudia kukumbusha kwa watakaopiga kura mwaka huu kwenye kura ya maoni ama uchaguzi mkuu ni wale tu wenye vitambulisho vipya. Wenye vitambulisho vya zamani havitambuliki, hivyo na nyie mkajiandikishe. Ndugu wafanyakazi, ni ukweli usiopingika kwa maendeleo yanategemea kuwa na katiba nzuri, na maendeleo yanategemea kuwa na viongozi wazuri. Hivyo basi tusipoteze fursa hii adhimu ya kuipigia kura katiba inayopendekezwa na kuchagua rais, mbunge, mwakilishi na diwani unayemuona anafaa. Hali kadhalika ninyi mna ndugu, mna marafiki, na kama viongozi wa kaya mnao watu wanaowategemea ambao baadhi yao wamefikia umri wa kupiga kura. Na waomba muwakumbushe na kuwahimiza wajitokeze kujiandikisha siku ikifika, na siku ikiwadia ya kupiga kura watoke waende wakapige kura. Wafanyakazi, hii ndio sherehe yangu ya mwisho ya siku ya wafanyakazi duniani kuhudhuria na kushiriki nikiwa rais wa nchi yetu. Miaka ijayo nitashiriki, lakini nitakuwa raia maarufu. Nimekuwa nanyi kwenye maadhimisho haya kila mliponialika na kila nilipopata nafasi ya kushiriki. Katika miaka 10 ya uongozi wangu tumefanya jitihada kubwa ya kukuza ajira na kuinua hali ya wafanyakazi nchini.